Ni mpenzi mtazamaji wa MCCTV, nikukaribishe tena katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha Kitaani Kuna Nini, kipindi ambacho kinatufanya tuweze kuyajua yale ambayo yanakuwa yanafanyika huko kitaani ambayo hatuyajui. Bana, leo tumeluka moja kwa moja katika wilaya ya Busokelo, kijiji cha Nguti, mtaa wa Nguti hapa ndo tumeweza kufika hapa. Kuna mambo ambayo yanazidi kufanyika, sitaki kuyazungumza kwa kina kwamba ni mambo gani ambayo yanazidi kufanyika. Watu ambao wa mtaa huu wenyewe ndio wataweza kutuambia ni mambo gani yanaendelea. Mtangazaji wako naitwa Mobilizer TZ, nifuatilie kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Na hapa pembeni nipo na mwenyekiti naye atatuambia. Ndo mwenyekiti, karibu sana mwenyekiti, karibu sana mwenyekiti. Shikamoo mama, nafurahi kukuona.
Maraba. Asante. Na
We ni mmoja ambaye umeweza kujumuika katika tukio hili hapa. Mjitambulishe, unaitwa nani?
kwa majina naitwa Neema Oscar Kujonga, nikiwa mwenyekiti wa kitongoji kijiji cha Kibole.
Ndio. Ya, nimefurahi sana, sherehe ya leo imekuwa ni sherehe nzuri sana ambayo imeweza kumwalika kijana wenu ambaye sitaki kumtaja jina, we mwenyewe ndio mtaje mwenyekiti wake.
Furahi kwa ujio wake mwanangu ambaye ni kwa majina na anaitwa Festo Mwampuga, akiwa ni mkazi wa hiki kitongoji cha Nguti. Nimefurahi sana kumuona akiwa mgeni rasmi katika kijiji chetu cha Kisondela.
Kwanza kabla hatujafika mbali natamani kujua wewe unajisikiaje kuona mtoto wenu sasa ambaye ni wa kijiji chenu, wa mtaa wenu, kuona ni mgeni rasmi, kumkaribisha akiwa kama mgeni rasmi, unajisikiaje kwanza wewe kama wewe?
Yaani nimejisikia furaha sana, nina furaha sana moyoni mwangu. Kijana wangu amefikia hapo kweli, ametuchangia pazuri, nimefurahi sana sana sana. Mungu anambariki na amkumbuke katika sadaka yake.
Ya, ni mmoja wa watu ambao wameweza kuchangia kiasi cha fedha kikubwa sana ambacho kimekimbia milioni na pointi kwa ajili ya hili kanisa. Yaani amewekeza katika ufalme wa Mungu. We mwenyewe binafsi unaambiaje watu wenye moyo kama huu hapa?
Mimi nasema Mungu ambariki mwanangu na watu wengine, naomba muwe na moyo kama mwanangu wa kujitoa kama huo kwa Mungu. Mungu awabariki sana. Karibuni sana katika kijiji chetu cha Kisondela.
Asante sana. Nashukuru sana madam.
Asante.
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 Naam, tunaendelea kupokea komenti nyingi sana kutoka kwa watu ambao wameweza kujumuika katika tukio la leo. Bana, na pembeni yangu yupo mama mke wake na mgeni rasmi wa siku ya leo, naye ana mambo mengi ya kutuambia amejisikiaje. Mama, habari ya uzima?
Nzuri kabisa.
Na naona unafurahi kweli, unatabasamu.
Sana nafurahi maana ni Jumapili iliyojaa furaha sana.
Ya, unatamani mtazamaji anayetutazama akujue, maana tumjue mke wa mgeni rasmi jina lake bwana.
Kwa kweli kwa jina naitwa Nasra Melo, ila kwa kwetu huku nyumbani naitwa Ntimi.
Timi.
Kwa mjini naitwa Nasra Melo, huku naitwa Ntimi mke wa Mwampuga.
Okay. Umejisikiaje kuona husband sasa ndo amekaribishwa, sasa amealikwa kuwa mgeni rasmi huku, umejisikiaje?
Nimejisikia furaha maana wazazi wetu wametuheshimu, wametuheshimisha.
Ndio.
Hivyo tu.
Na unaambia nini watu ambao wanatutazama kupitia MCCTV?
Nawaambia Mungu yupo anatenda mahali popote pale.
Asante sana mama.
Asante.
Nashukuru na mimi nimependa tabasamu lako. Hiyo imeisha.
Kukaribisha sana kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha Kitaani Kuna Nini. Lakini leo katika Kitaani Kuna Nini tumefanikiwa kuwepo katika ibada moja hapa. Tumekuta kuna ibada moja ya ibada nzuri kabisa, ibada ya changizo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Ni katika wilaya ya Busokelo, kijiji fulani fulani hivi. Mama atatuambia hapa kwamba tuko katika kijiji gani na atazungumzia kuhusiana na changizo la ujenzi wa kanisa linaloendelea hapa. Kwanza kabisa mama, nikusalimie. Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu, ubarikiwe na Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nimefurahi sana kuwepo katika kijiji hichi.
Amina, ubarikiwe mwanangu.
Tukumbushe kijiji chetu kinaitwa kijiji cha?
Yaani hapa mahali tulipo tunaita ni kanisa la Nguti. Liko kwenye kijiji cha Kibole, wilaya ya Busokelo. Tunawakaribisha sana wageni wetu na tumefurahi sana kuwaona. Ndio furaha yetu kubwa kuwaona. Make tulipanga kimwili lakini Mungu akaitimiza hii siku.
Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Kilio chetu tu tunataka kujenga kanisa la kuabudia. Kanisa hili tulilo nalo halitufai, ni kanisa dogo, tena ni kanisa ambalo haliwezi likastahimili muda mrefu. Tunahitaji tujenge jengo zuri la kumpendeza Mungu.
Amina, amina mama, ninashukuru sana. Na je, unaonaje uitikio wa watu katika siku hii ya ujenzi wa kanisa lenu?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu mtenda miujiza na mtenda maajabu. Ingawa wamehudhuria wachache, lakini wachache hao tunawaona wana mwamuko, wana uchungu na kazi ya mali hapa Nguti. Yaani kwa mtazamo tunawaona, yani wamefurahia hii kazi, wanataka kwa kweli tujenge mwili wa Kristo, tujenge kanisa zuri la kumwabudia huyu Mungu wetu aliye hai.
Amina. Na uitikio wa watu umekuwa ni mkubwa sana, na mwitikio huo umekuwa mkubwa kwa utoaji wao wa pesa zao, wa fedha zao mifukoni kwa ajili ya kumjengea Bwana madhabahu, wa kumjengea Bwana kanisa. Na hukujitambulisha hapo mwanzo, unaweza ukaambia watazamaji majina yako, wadhifa wako hapa kanisani pia.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Mimi naitwa, jina langu naitwa Esther Mbeta, mama mchungaji Mwasame wa mali hapa Nguti. Mimi ni mama mchungaji.
Asante sana Esther, mama mchungaji wa kanisa la hapa Nguti. Asante sana na nikushukuru sana, na hongereni na kazi ya Mungu, na endeleeni kuifanya kazi ya Mungu. Asante sana mama.
Nashukuru mwanangu, ubarikiwe kwa maombi yako tu nimepokea. Kwa kweli na nyinyi Mungu awabariki, Mungu awatangulie, mfike salama mnako kwenda.
Amina, amina. Asante sana mama mchungaji Esther.
Amina.
Asante sana. Na huyu ni mama mchungaji wa kutoka hapa wilaya ya Busokelo, kanisa la Nguti, na ni ameelezea mawili matatu kuhusiana na changizo, kuhusiana na harambee ambayo inaendelea hapa kwenye hichi kijiji cha Kuti. Karibu sana. Naona pia ninaye dada hapa, naye atatuambia mawili matatu kuhusiana na ibada ya changizo la ujenzi wa kanisa linaloendelea kwenye hichi kijiji cha Nguti. Karibu sana dada.
Asante.
Kwa majina unaitwa?
Kwa majina naitwa Jeni Sumbi Mwandenuka, na mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ametupa kibali siku hii ya leo kuiona nuru hii ya leo na watu wanamiminika hapa Nguti. Hatukutegemea kabisa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufika siku hii ya leo na watu kutoa mchango wao kwa ajili ya ujenzi. Tunamshukuru sana Mungu. Kama mnavyoona kanisa letu lilikuwa la mianzi, lakini tunategemea kwamba kanisa tutalibadilisha, tutajenga kwa ajili ya mchango wenu.
Asante sana. Lakini leo tulikuwa tunaye mgeni rasmi, kijana moja Festo. Unamzungumzia vipi kijana Festo ambaye alikuwa ni mgeni rasmi kwenye hili changizo la ujenzi wa kanisa?
Yaani Mungu ambariki Festo kwa sababu ametisha jinsi alivyotoa. Tunamshukuru sana Mungu, na tena aendelee kumwezesha, na hata akitafuta sehemu nyingine aendelee kutoa kama alivyotoa kwa moyo. Tunamshukuru sana Mungu maana ameonyesha bidii sana kwa ajili ya utoaji huu. Mungu ambariki sana sana tena sana, na alipochukua amuongezee. Na tena tunashukuru hata msafara wake ambao waliongozana nao wametisha, wametisha sana, na Mungu tena awasaidie pale walipochota akawaongezee.
Amina, amina. Na unawaambia nini pia walioshiriki, ukiachana na mgeni rasmi, lakini kuna watu ambao wametoa sadaka zao, wametoa michango yao kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, unawaambia nini pia?
Mimi nasema Mungu awabariki, awabariki tena sana, pale walipochota akawaongezee.
Unaweza kujitambulisha majina yako?
Kwa majina naitwa Jeni Sumbi Mwandenuka kutoka Nguti. Karibu sana Nguti.
Asante sana. Huyo ni Jeni kutoka hapa Nguti, kijiji cha Nguti, na ni kushukuru sana na wewe mtazamaji wetu wa kipindi chetu kizuri, kipindi cha Kitaani Kuna Nini, na ulikuwa nami mtangazaji wako Upendo Fidelis. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Asante.
Naam, hatujaishia hapo, tumeendelea kuchukua komenti za watu huku kwao. Tumeweza kufika kwao na mgeni rasmi wa matukio yaliweza kufanyika katika sherehe zote mbili hizo ambazo ameweza kualikwa kwao nyumbani kwao na Festo Mwaipasi. Na hapa tukabidi tupige story na babake mdogo, tusikie na yeye anasemaje kwa hichi ambacho tutamhoji. Baba samani, tunatamani mtu anayekutazama pale kwenye TV akutambue, jina lako unaitwa nani?
Bila samahani mwanangu, mimi naitwa Anyigulile maarufu Ikinyege Mwankemwa, babake mdogo na Festo.
Babake mdogo na Festo.
Naam.
Kwanza kabisa tusiende mbali, tuanzie hapa. Festo ameweza kualikwa katika hizi sherehe zote mbili na amealikwa ni nyumbani, alafu katika sherehe ambazo zilikuwa ni chagizo za makanisa kiasi kwamba wale wameweza kumuelewa. Kuna msemo wanasema nabii asifiki kwao. Umejisikiaje kuona mtoto wako na yeye amepewa cheo kikubwa cha kuwa mgeni rasmi katika hizo sherehe?
Kwa kweli mwanangu Festo mimi namwaminia kwa sababu gani? Huu mwaliko wa sasa hivi makanisa mawili hapa si mara ya kwanza. Kuna mwaliko mwingine kila makanisa yeye wanamwalika. Kwa maana sasa hivi kazi ya ujenzi wa kanisa mwanangu yuko mstari wa mbele zaidi. Na ndio maana wanamkumbuka nyumbani kwao.
Ya walio wengi kufanya chagizo kama hizi hapa kwenye makanisa ni kutoa fedha yake akachangie kanisa yani lijengwe ni ngumu sana kwa watu walio wengi, tuseme hivyo ni ngumu. Lakini wewe umeona imekuwa ni rahisi sana, mtoto wako ameweza kuwa na moyo wa kuichangia huduma ya kimungu. Unajisikiaje kuona mtoto wako anafanya kitu cha namna hiyo?
Asante sana mtangazaji. Najua sasa hivi jambo la kwanza, unajua mtoto anapokuwa tumboni mwa mamake ndio mtoto wa mamake. Akishazaliwa sio wa kwake mamake, ni mtoto wa wote, na ndio maana wakazi wote wa eneo hili wanamkumbuka kana kwamba kuna mtoto wetu, kama kuna shida yoyote ile wanatoa shida yake. Panapokuwa na uwezekano anazitatua, lakini kama ameshindwa basi anaziacha pale pale, lakini afikia pale alipofikia.
Ndio. Na unawaambia nini jamii inayokutazama kupitia MCC TV na inayokusikiliza kupitia MCC Radio?
Jambo la kwanza ni hawa watoto wetu tuweze kuwakanya. Unajua kama ni mtoto anapozaliwa, useme labda mimi ni mali ya baba, bali ni mali ya kila mmoja. Na ndio maana unapokuwa unaalikwa kana kwamba labda kuna sehemu fulani ya kwenda kule, uende pale. Wazazi sasa hivi ndio jambo la muhimu zaidi. Wazazi sio wazazi tu wa kuzaa, wazazi pale unapoishi, pale ndio ulipozaliwa, lakini hata makazi ni jambo mzuri tu. Na ndio maana ukiwa na tabia hii utapendwa. Ndio.
Ya, na unawaambiaje vijana ambao kwa sababu mtoto wako bado ni kijana afu amekuwa na moyo wa kuitikia kuwa kuipenda sana dini. Unawaambiaje vijana wenye rika kama la kwake hao vijana wanaochipua?
Ni kweli sasa mimi naasi tu, najua sasa hivi utu kama huu aliofanya mwanangu ni mzuri sana. Mimi nawaambia basi jaribu kufuata kule walikotoka, wasisahau. Unapokuwa unaenda sehemu fulani kumbuka nyumbani. Ukishakumbuka nyumbani ni kupata baraka pia. Naam.
Nashukuru sana kwa support yako kwa kitu ambacho umeweza kukizungumza hapa. Asante sana mzee wangu.
Amina, asante.
Uwe na kazi njema.
Asante nawe pia.
Asante.
Asante.
Naam. Naam, hapa ni nyumbani kwao na mgeni rasmi wa tukio la leo ambao umeweza kuliona Festo Mwaipasi, nipo naye hapa pembeni. Natamani tusikilize na yeye anazungumza nini kuhusiana na mambo ambayo historia kubwa sana ambayo imeweza kufanyika huku nyumbani kwao. Mheshimiwa, habari ya kazi?
Salama, habari ya safari ndugu?
Nzuri kabisa, na furahi nimeona kweli umekuwa na mwitikio mkubwa sana nyumbani. Unajisikiaje binafsi wewe yani? Watu wa nyumbani huku kwetu.
Kwa kweli mimi najisikia furaha kwa sababu hapa ndio chimbuko langu na hapa ndio nyumbani. Kama unavyoona hapa mimi ndo nilipozaliwa.
Hapa hapa ndo ulipozaliwa.
Hapa ndipo nilipozaliwa.
Ndio.
Kwa hata nilipoipokea barua ya ugeni rasmi sikuweza kusita kufika, ni kwa sababu ni nyumbani, najua nyumbani nakumbukwa na wanahitaji kutusherekea kwa pamoja. Kwa hiyo nikaona sio vyema, ngoja nifike. Ndio maana nikawashirikisha na nyinyi ndugu zangu muweze kunisindikiza, lakini hamkutia aba, mkaweza kufika. Hatimaye jambo limefanyika kwa ukubwa.
Ndio.
Na mpaka sasa tuko pamoja.
Yeah. Jamii inayokuzunguka ni jamii ambayo wameweza kukukubali. Kuna msemo unasema nabii asifiki kwao, lakini nimeona kweli wewe wameweza kukupokea vizuri zaidi. Inategemea na ni vile ambavyo uliishi nao vizuri tangu nyuma mpaka sasa hivi au vipi? Kuna kitu gani ulifanya?
Hamna, ni kwamba wao wananijua mimi kama kijana wao. Nimeishi nao, wamenikuza wao. Nimetoka hapa kwa lengo la kwenda kujitafuta.
Nikajitafuta nikaona sio vema na mimi nije nikae hapa, nikae huko. Kwa hiyo walivyonihitaji nikaona tena nifike nyumbani kwa sababu baraka ndiko zinakotokea.
Kutokea.
Ndio.
Na umeweza kutoa kiasi kikubwa sana cha fedha katika hii chagizo haya makanisa mawili ambayo walikuwepo na chagizo lao kwa ajili ya ujenzi wa makanisa. Kiasi kikubwa tu cha fedha nzuri tu kuelekea karibia milioni 4 hivi. Umeweza kutoa kiasi hicho kikubwa sana ukawekeza kanisani. Na asilimia kubwa ya watu walio wengi waga ni ngumu sana, mtu anaona ni bora akatoe sehemu nyingine kuliko kanisani, lakini umekuwa na mwitikio na moyo. Ni kitu gani kimekusukuma kufanya kitu cha namna hiyo tena katika nyumba ya Mungu?
Ya, ni kwa sababu lile tendo ni tendo la heri.
Ndio.
Kiasi kwamba ingekuwa ni mtu ananiambia mwanangu tuna sherehe, tunataka tuweke happy birthday, nisingeweza kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa sababu mimi historia yangu mpaka hapa nilipofika, naweza nikasema hizo happy birthday nimezikuta baada ya kukua.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo toka mimi nimezaliwa na hali zetu za kimaskini hizi, sikuwahi kujuaga kwa kuna happy birthday, nimekuja kuzijua baada ya mimi kwanza kutembea na kwenda mijini na nini. Ila hili tendo la Mungu toka nakuwa lipo.
Ndio.
Kwa hiyo maana nikajitoa kile kichache nilicho nacho nikitoe tuweze kufarijika kwa watu wote ambao wanampenda Mungu kama mimi ninavyompenda.
Yes.
Kwa hiyo nimekitoa kile, sio kusema nimekitoa kwa sababu ninacho. Nimetoa kwa sababu ni jambo la heri la Mungu ambayo hiyo nyumba tunayoijenga hata wewe itakusaidia na mwingine.
Ya, umeweza kufanya ni kitu ambacho umekifanya ni mfano wa kuigwa katika jamii. Hivyo basi, kabla sijamaliza, natamani nikukaribishe, una nini la kuambia jamii ya watu wanaotutazama kupitia MCC TV na wanaosikiza kupitia MCC Radio?
Ya, nashukuru kwa watu wanaotutazama. Mimi naamini tukiwa huko mjini tujisahau tukasema huko ndio nyumbani.
Yes, yes.
Tukae tukijua kwamba hata vijijini mwetu ni kwetu, kwa sababu ndiko tulikotoka. Hata akili hiyo tunayoishi nayo mjini, hata kama imetanukia huko, lakini ujue kabisa kuna sehemu ilikoanzia. Kwa hiyo mimi nashukuru, napenda kuwakumbusha ndugu zangu tulio mijini, tukumbuke kuwa hapa ni nyumbani. Tukumbuke vijijini kwetu na tukumbuke familia zetu. Tujumuike nao kwa pamoja, ndipo baraka zinapoongezeka.
Asante sana. Nashukuru sana kwa support yako Mheshimiwa mgeni rasmi wa matukio leo Festo Mwaipaya. Nashukuru sana kwa support yako.
Asante sana, na mimi nashukuru sana kwa kuniunga mkono.
Asante sana.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa MCC TV na msikilizaji wa MCC Radio, kama nilivyokuambia ilivyo hadi na leo bana, nipo nyumbani kwao na Festo hapa kama unavyoona hapa ni nyumbani kwao kijijini kabisa, na nimepata bahati ya kukutana na wazazi wake. Ana bahati ya wazazi bado wapo, natamani na wenyewe tuwasikilize wanasemaje. Kwanza kabisa naanza na baba. Baba, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Baba, nafurahi kukuona. We ni babake na Festo.
Ndio.
Nimefurahi kuona baba. Asante sana.
Ndio.
Ndio. Yes, huyu ni babake, lakini pia upande wangu huu hapa yupo mama, na mama ameshika jogoo inaenda kwa linaenda kwa mtoto. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Mama, sijambo.
Za nyumbani?
Nafurahi kukuona kabisa. Naona unatabasamu kweli yani.
Asante mwanangu. Na mimi nimefurahi
Na jogoo la mtoto sasa.
kabisa kabisa.
Yes, wanaotutazama pale kupitia MCC TV wanatamani kukujua mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Amina Mpuga.
Amina Mpuga. Yeah. Na mtoto wako amekuwa ni moja ya watu ambao wamependwa sana katika huu mtaa wako sasa kwa kitu alichokifanya. Cha kwanza kabisa amesifika kuwa ni moja wa kupenda kusapoti dini.
Kabisa.
Amesapoti sana dini. Hichi ni kitu ulimfundisha wewe mwenyewe tangu akiwa mtoto mdogo au amekuja kukipata huku ukubwani?
Nilikuwa namfundisha wakati mtoto mdogo kabisa.
Kwamba ipende dini sana na muamini Mungu.
Namwamini Mungu.
Nashukuru sana mama. Asante sana.
Haya, asante mwanangu.
Haya, asante. Yes. Tumemaliza Steve. Naenda kwa yule. Interview inachukua muda mfupi. Inaendelea? Atakata hicho kipande. Yes, lakini vile vile pia hapa nyumbani kwao, hapa nyumbani kwao kuna rafiki yake mmoja, naye rafiki yake wa nguvu sana. Unajua utakuwa unajiuliza kwamba hizi taarifa nimezipata vipi? Atasema yeye mwenyewe. Yupo hapa naye. Brother, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Nafurahi kukuona brother.
Safi sana.
Bwana, nimeambiwa kwamba wewe ni rafiki yake Festo.
Ni kweli rafiki yangu, ndugu yangu, mdogo wangu, na nimekuja kumsupport mdogo wangu kwa vitu tu anavyofanya nyumbani kwao.
Ndio. Ndio.
Ni vitu ambavyo vimenivutia, vinanifundisha na mimi kesho nifanye kwetu.
Ndio. Festo ni mtu ambaye amependa sana kuisapoti dini, kitu ambacho ni tofauti kabisa na watu wengine. Wewe mwenyewe unajisikiaje kuona rafiki yako kabisa wa hapa na hapa anafanya kitu cha namna hiyo?
Ndio maana hata mimi mwenyewe amenivutia na amefanya vitu vizuri.
Ndio.
Ndio maana nimemsupport, na kama ulivyoona nimemsupport kwa maana nyingine, hata pia nimeweka ahadi za kuwasaidia ndugu zetu, kwa sababu sio ndugu zao, ndugu zetu wote kwa pamoja kwa kujenga makanisa. Kwa hiyo ni kitu kizuri alichokifanya na mimi nimekipenda. Kwa mialiko yake yote miwili nimejifunza kitu.
Na unawaambiaje watu wanaotutazama kupitia MCC TV ambao wapo na moyo kama wa Festo?
Yaani kwa kuwashauri, naomba kwao wakumbuke na vitu kama hivi vya dini wajitahidi sana kusapoti, kwa sababu ni vitu vya Mungu na kutoa ni moyo. Kaka.
Nashukuru sana blaza.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante, asante.
Ya mtazamaji, bado tunaenda kupiga story nyumbani kwao bana. Ukifika wapi Tukuyu huko ukiangalia mandhari ya migomba na nini ndo Tukuyu hiyo. Lakini vile vile pia bana tupo na madam naye hapa, naye tumsikie ni nani. Mimi simjui ila yeye mwenyewe ndo atajitambulisha yeye ni nani. Madam za saizi.
Salama.
Nimefurahi kukuona. Naona unatabasamu kweli.
Asante. Asante sana.
Mtazamaji wanaotutazama kupitia MCC TV na kutusikiza kupitia MCC Radio wanatamani kukufahamu wewe ni nani.
Jina langu ni Vyuma Jwamba Kanati Timba, ndiye mke wake wa Festo.
Ndio. Wow. Kumbe bwana shemeji.
Be shemeji
Ya, nimefurahi sana we ni kwanza una bahati kubwa sana eh. Una bahati kubwa sana ya kuwa na mtu ambaye anapenda sana kusapoti dini. Unajisikiaje binafsi kama?
sio vizuri.
Unajisikia vizuri eh?
Eh, aya.
Asante sana, nashukuru. Asante kwa support yako. Asante. Bana, nakwambia mambo ni mengi sana. Hapa ukishafika Tukuyu bwana, ukishafika Tukuyu lazima kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea sana sana sana. Kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa kina Festo. Tumepiga story mbili tatu na baadhi ya watu, lakini hapa natamani kupiga nao story watu wengine bwana. Kwanza kabisa anakimbia wataki. Unaongea tu kidogo na wasalimia. Unawasalimia watu wanaotutazama kupitia MCC TV. Unawasalimia tu mama.
Aha.
Unaitwa nani kwanza?
Festo Ikombe.
Wewe ni mwenyeji hapa. Na umejisikiaje kuwa katika moja ya group ya Festo?
Nimefurahi sana.
Na unawaambiaje watu wanaotutazama kupitia MCC TV?
Tunawapenda wote, karibu kwenye grupu yetu.
Asante sana mama. Nashukuru sana.
Haya baba.
Yes. Lakini nitakuwa mchoyo fadhila nisipopiga story na jamaa wangu mmoja hivi. Blaza wewe njoo kwanza kabisa, wewe njoo. Bana mambo vipi?
Kama ka fresh, uhakika niko form mwanangu.
Sana. Nafurahi bana. Naona uko full charge yani. Au sio?
Uhakika mwanangu.
Bana kwanza kabisa natamani tujue unaitwa nani?
Mimi naitwa Gwakisa Mwamakula au Mwakialaba.
Au Mwakialaba.
Yeah.
Vipi? Au nimeona uko karibu sana na boss.
Huyo mimi ni brother yangu.
Ni blaza eh?
Ndio.
Unajisikiaje kuona anafanya vitu vizuri kama hivi hapa?
Mimi nasikia furaha na pia alipopatoa Mungu hapa ambariki apendeleze.
Ndio. Na unawaambiaje vijana wenzio wanaokutazama kupitia MCC TV?
Mimi nasema wakaribie kwetu, kama wapo mjini karibu kijijini kwetu, na hapa ndio kijijini kwetu, na hapa ndio mtaani kwetu. Pia hapa ambapo tupo hapa ndio nyumbani kwetu tulipotoka sisi.
Mtaani kwenu. Eti eh? Yes, nashukuru sana ise.
Uhakika mwanangu.
Yes, mtazamaji wa MCC TV ambaye umezidi kutufuatilia sana. Nashukuru sana kwa kuweza kutufuatia kuanzia kwenye vipindi vyetu Kwenye vipindi vyetu tumekuwa na mambo mengi sana ambayo tumeweza kuzungumza na watu huko kijijini Tukuyu na kila kitu kimekuwa kiko vizuri kabisa. MCC TV, MCC Radio tupo live kabisa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mobilizer TZ kuanzia mwanzo wa kipindi, lakini nikiwa nashirikiana na mtangazaji mwenzangu Pendo Fidelis ndio tumeweza kuoperate kipindi cha leo, lakini nyuma ya kamera yupo director wetu anaitwa Steve Master. Usisahau kumfollow kwenye YouTube channel, TikTok, yani platform zote kwa jina la Steve Master. Mwamba anazidi kupiga mwingi sana. Bana, mimi nashukuru sana. Tutaonana tena kwa siku nyingine. Bye bye. Asante.